Nyumba. Siku nyingine mumeo kachelewa kidogo kazini, usianze kumhoji sana mpaka anashikwa na hasira. Mpe pole tu, yanaisha. Wakati mwingine anakuja mtu anakueleza habari za mume wako, na unazosikiliza, alafu hujazifanyia utafiti. Akija unaanza kumhoji, lakini umesikia kwa mtu, lakini hujafanya utafiti. Tabia hiyo isiwepo, inaharibu nyumba nyingi, zinaharibika. Muna simu, sehemu kubwa kabisa watu wa siku hizi simu zinawaletea matatizo. Kama hutaki mwenzako aguse simu, mkubaliane kabisa kwamba bwana, simu yangu mimi usiguse, simu yangu usiguse. Yaani hata kama yaita hapo asiipokee, lakini hiyo inakuwa sio desturi nzuri. Ruhusuni tu simu zikae mezani, simu inaita, mnapokea, unaangalia, hii ni ya mtu fulani. Mke wangu, kuna simu yako inaita hapo. Mume wangu, kuna simu inaita hapo, pelekea apokee simu yake. Lakini sio kaita simu imeita, imeandikwa jina la kike, unamuuliza huyu ni nani? Hii simu bwana, umeona jina ni nani huyu? Ukianza kumhoji mume wako, yani mtagombana, na simu ndio inagombanisha sana watu. Habari ya simu si, yani msigombane kwa sababu ya simu. Narudi pale mwanzo nilipomwambia mumche Mungu sana. Watu wanaomheshimu Mungu sana hawezi kuhoji juu ya jina la kwenye simu, hawezi. Hawezi. Yeah. Kwa hivyo hilo mulijue vizuri. Jingine, bwana mkubwa hapa, siku nyingine nikupe nani nzuri. Amina. Amina. Siku nyingine sio una, kwa sababu umeoa mke sasa hufui. Eh? Ufue. Eh? Kusanya nguo zimekusanywa ni za kufua. Sio kwa sababu umeoa mke basi huyo ndio anakufulia tu, yeye hufui. Fua na wewe. Eh. Na halafu binti, na wewe unapokuwa unaona mume wako anafua, usikae na simu una chat, utamkasirisha. Ila kama una gazeti chukua usome. Yeye anafua, unasoma gazeti. Siri za ndani, muwe na siri za ndani, siri zenu za ndani zisitoke kwa mtu mwingine, zisiende kwa mtu mwingine. Zisiende kwa mtu mwingine. Siri zenu ziwe siri zenu za ndani. Kama kuna siri zenu ziwe ni zenu tu wawili basi. Hakuna siri ya watu watatu. Hakuna. Alafu mkitoa siri zenu, alafu inakuwaje? Ili iweje? Mlijue sana hilo. Mwe na siri sana mpaka hawa watu hawa ni wasiri, hawa ni wasiri. Hiyo ndio inaheshimu sana wazazi. Waheshimu wazazi wenu, muwape kile kinachostahili wazazi kupewa. Na halafu kumbukeni, baraka zinatoka kwa wazazi. Mkipenda kuwatembelea, ile kuwatembelea tu, kuwapigia simu, kufanya nini, inapendeza, na nakwambia mtapata baraka kuliko mkinyamaza mpaka wanasema watoto wapo au wapo. Labda niishie hapo. Ile saa 1 na dakika kadhaa nilizoomba, naona MC zimemkwa hazitaki.
Asante baba, umetugea maneno mazuri kabisa, tunashukuru. Asante baba. Wapare mpo, joini Vigelegele. Ah, cheza. Twende, twende.
Wazazi wa biharusi, wazazi wa Jasmin, basi tupate maneno mawili matatu tuwaase watoto wetu huko waendako waenende vyema katika ndoa yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwasimamia. DJ, mlete